Nipo na mkuu wa kambi. Mara nyingi tumezoea mkuu wa kambi wa kiume, utume lazima tuupige wote kwa pamoja. Madam hapa ambaye yeye ndiye mkuu wa hili kambi la hapa la Baruti. Tunataka tupate uzoefu kidogo kwa namna ambavyo yeye anavyoenda na hili kambi. Mama, habari ya leo?
Salama za kwako?
Nzuri kabisa.
Yes, wakati umefika tena
Mnaendelea?
Tunaendelea salama.
kuziweka taarifa zilizofika kwenye kambi.
Asante sana. Naomba nikutambue.
Okay, mimi naitwa Hakizimana Gamba.
Hizo ni taarifa rasmi, wala sio za mchungaji Charles Magembe kutoka mtaa wa
Maana hili jina?
Hakizimana maana yake Mungu ni mponyaji.
Makurunge amefika.
Wow.
Na sisi bila kupoteza muda, program tunayoanza nayo ya kufungua kambi.
Sawa. Nataka kupata uzoefu wako mlivyoanza mpaka ukapata ushirikiano.
Ndio maana tuko tayari.
Maana kuna ndume hazikubali kuona jambo linaongozwa na mwanamke.
Hata tukikagua tutapewa utaratibu. Kwa jukumu hili kuacha mic kwa wale wanaokuongozea hiki kipindi.
Naomba unipe kaushuhuda ka namna gani umepenyeza mawazo na kusimama ili hili kambi lisimame.
Wakati huo nitaamka na wageni pale tulipoelekezwa.
Kwa kweli hata mimi nilijikuta kwamba nimekuwa mkuu wa kambi.
Bwana wabariki sana.
Unajua kwa namna gani? Ilikuwa ni kwamba nilichaguliwa. Sikuwa nimepanga kwamba swala, sikuwa kwamba ni kuna watu fulani kampeni fulani nilifanya kwamba nikachomoza kwamba ndio niwe mkuu wa kambi. Hapana, ilikuwa tofauti kidogo kwangu. Mimi nilipewa taarifa, ilikuwa Jumamosi jioni kwamba umechaguliwa kuwa mkuu wa kambi. Umesemaje? Nilishtuka kidogo kwamba mimi mkuu wa kambi inawezekanaje? Lakini baada ya kutafakari nikasema kwa kuwa Mungu amenichagua na kazi ni ya kwake sio ya kwangu, yeye mwenyewe ataniwezesha. Kwa hiyo nilikubali.
Kwa hiyo kuna kitu umenipa kwamba kazi ni ya Mungu sio ya kwangu. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndiye amesema iwe hivyo na iwe hivyo.
Yes, hakika kwa kuwa ameongea na watu wake, nikaonekana mimi nafaa kati ya wote, maana pale walikuwepo wanaume, walikuwepo wanawake. Kwa kuwa ikaonekana ni vyema, nikasema Mungu nitumie kile unachotaka nikifanye kiweze kufanyika.
Uzoefu wako sasa baada ya kuchaguliwa, namna ambavyo mmekuwa mkiendesha vikao, ni namna gani ambapo umeuona ushirikiano?
Kwa kweli namtukuza Mungu sana kwa ajili ya kanisa la Baruti. Mimi ni mara ya kwanza kuwa mkuu wa kambi. Ninawashukuru sana viongozi wote, wametoa ushirikiano wa hali ya juu. Wale wazoefu napowauliza kwamba haya mambo yanafanyikaje, tuna mzee wa kambi pia, mzee Gumba, Moses Gumba. Unapomuuliza, unapomshirikisha mambo, ananiongoza kwamba okay, hiki hapa kinafanyika hivi. Kwa na mimi kwa kuwa niko tayari kujifunza na nipo ili kupata uzoefu, nimepewa hii kazi ili kupata uzoefu na niko tayari ili Bwana aongoze kazi yake. Niko tayari kupokea ushauri. Niliwauliza hata washiriki, niliwaambia sasa, jamani, mimi ndio mkuu wa kambi mwaka huu, naomba kama kuna mtu ana wazo lolote namkaribisha. Watu walinipatia mawazo yao, viongozi walikuwa wananipa ushirikiano hata katika vikao, nikisimamia vikao wananipa ushirikiano mkubwa, na ndio maana hata leo tumeanza makambi yetu, tulifungua Sabato jana, leo bado inaendelea siku ya Sabato. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, nimemwona Bwana.
Asante sana. Unawaambia nini wamama ambao wakipewa kazi kama hizo za kuongoza jambo, kuongoza vikao labda sana sana vya kanisani, wanasema mimi siwezi?
Nachoweza kuambia wasiogope, kazi sio ya kwetu, ni ya Mungu. Yaani sisi ni mawakala tu wa mbinguni. Sasa tunapokuwa kanisani, Mungu ukiona unachaguliwa maana yake una kitu fulani. Kinachotakiwa ni kile kilichoko ndani yako. Kilichoko ndani yako hakitapatikana kama wewe usipokuwa jasiri na kuamua kukithubutu kufanya au kukitoa. Kwa hiyo wasiogope unapochaguliwa, maana yake waruhusu Mungu awatumie, kazi ya Mungu isonge mbele, kwa kuwa tumeitwa ili kutumika.
Nimekuona ukiimba pale. Nikasema mkuu wa kambi alafu ni mwimbaji. Unaimba sauti ngapi?
Sauti ya pili. Yes.
Wow.
Sauti ya pili, mimi naimba sauti ya pili.
Safi kabisa. Hivi kuna wakati sauti ya pili inaimbwa na wamama wenye miili yao, alafu sauti ya nne inaimbwa na, yani inaimbwa vizuri na wakati mwingine wa baba wenye miili midogo. Kuna sayansi yote ambayo umewahi kuigundua hapo kwamba unaimba sauti ya pili alafu inanyoka vizuri?
Sayansi ninayoweza nayoifahamu kuhusu muziki ni kwamba kila Mungu ametuumbia muziki ndani yetu. Na kila mtu ana vocal range yake.